Maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Yeah. Mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Ah, mu milima.
Karibu katika episode ya 7 na ya mwisho ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 6, basi hakikisha unagusa ile pop up inayojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na tulipokuwa tumeishia katika episode ya 6 ni mara baada ya kushuhudia Mwamba Sanuo akiwa katika majanga makubwa, na si yeye pekee bali na hata wale wenzake wawili nao walikuwa katika majanga mazito. Lakini tuliweza kushuhudia bidada Rose ambaye peke yake ndio alionekana kuwa aliweza kusalimika na moja kwa moja akaingia mpaka ndani ya mjengo. Bidada Rose akamfungulia Mwamba Sanuo pamoja na wafungwa wengine wote, hata huyu baba yake na bibia Inle, pasipo hata kujua kwamba ni babake na Inhe. Mwamba Sanuo akawa ameweza kumtoa katika ile gereza, na walipotoka nje na moja kwa moja akawa amejipanga kuweza kumshambulia Mwamba. Mwamba alipoona idadi ya maadui zake ni kubwa, mwisho wa siku akawa ametoweka kinamna fulani hivi. Huyu mzee moja kwa moja akaamua kujitambulisha kwa Mwamba Sanuo na kumwambia kuwa yeye ndo babake na Inhe, kitu ambacho kikawa kimemshangaza sana. Inaonekana kuwa walikuwa wakifahamiana. Basi akawa amemchukua na moja kwa moja akampeleka mpaka katika lile eneo la gesi. Bibi Inhe aamini kabisa macho yake kwamba huyu aliyepo mbele yake ni baba yake mzazi, kitu ambacho kikawa kinamshangaza kweli kweli, na baba akashindwa kabisa kusema kwamba alikuwa amefungwa katika gereza la mavampire. Bibi Inhe hakutaka kabisa kumuelewa baba yake na akiamini kwamba baba yake alikuwa amemtelekeza. Mwisho wa siku akawa ametoweka pale katika lile eneo na kuingia katika basement huku akiwa amekasirika kweli kweli. Lakini Mwamba Sanuo akamsihi bidada na kumwambia kuwa anatakiwa kumuelewa baba yake, lakini bidada alikuwa na hasira sana wakati huo. Mwisho wa siku Mwamba Sanuo akamfuata baba yake na binti na akamweleza kwamba hasira ya binti yake ni ya muda mfupi tu, atakwenda kutulia hivi karibuni. Manao akampigia Mwamba Dusik na kumwambia kwamba mpango wake wa kuweza kumkamata jamaa umeweza kushindikana, kwani hata yeye mwenyewe alichelewa sana kufika katika eneo la tukio. Hasa bibi Inhe akiwa anatoka nje ya mjengo hapa akawa anawasikia Mwamba Sanuo akiwa anazungumza na baba yake, lakini baba yake akawa anamwambia kwamba kuna mtu alikuwa anataka kununua nyumba hii ambayo ulikuwa umeniachia na kuniambia kuwa niitunze, lakini bahati mbaya ni kwamba nilipokuwa nimemkatalia hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni ule Manhao. Akanichukua na kuniteka na kunihifadhi katika nyumba ambayo kila wakati alikuwa akipunguza damu yangu na kuitumia kama chakula. Bidada Inhe wakati anayasikia haya alijikuta tu anatilika na machozi, haamini kabisa baba yake mapito aliweza kuyapitia. Upande wa pili, bibi Mihan tayari alikuwa kwa mwanasheria, kwa sababu hawa wamemtibua moyo wake na kusema kwamba hawampendi, basi issue itakuwa ngumu sana. Leo bidada Inhe alimfuata Mwamba na kumwambia kuwa zimepita siku 100 kutoka tulipoingia katika mahusiano, lakini hauoneshi dalili ya kutaka kuinywa damu yangu ili uweze kuwa binadamu. Kuna shida gani? Lakini Mwamba akamweleza kwamba ili niweze kukulinda katika nyakati ngumu, basi ni lazima niendelee kubakia kuwa vampire. Lakini siri wote tunajua kwamba jamaa aliambiwa kwamba pindi atakapokunywa damu ya huyo bidada atakuwa binadamu, lakini bidada atakupoteza maisha yake. Leo wakiwa nyumbani wakapokea barua kutokea kituo cha polisi ikiwa si kwamba ndani ya siku 7 wanatakiwa kulipa deni, na hapa Mwamba aligundua kabisa kwamba ni bidada Mehan, na hapa moja kwa moja ikabidi kumfuata huko huko aliko. Akamuuliza bidada, ni kwa nini unafanya yote haya ikiwa tuna mkataba wa kibiashara? Lakini bado Mwamba akaambiwa kwamba wewe ulinikataa na kusema kwamba hunihitaji katika maisha yako, hata mimi sihitaji kuwekeza katika biashara yenu. Bidada Inhe katika kuendelea kutafuta msaada, moja kwa moja akatimba kwa Mwamba Dusik na kumweleza scenario nzima inayoendelea, lakini Dusik akasema kwamba kila kitu ambacho bidada anataka kulipwa basi mimi nitakwenda kulipa na uwekezaji huo utakuwa ni mali yangu. Bibi Mihan aliposikia habari hizo kwamba Mwamba Dusik ameweza kutilia mpesa mzito ili aweze tu kumiliki ule mjengo, moja kwa moja akawa amekasirika kweli kweli. Bidada akamfuata Dusik na kumwambia kuwa katika hiki ulichoweza kunifanyia nitakulipa kisasi kibaya sana. Leo bidada Inhe aliweza kumshuhudia Mwamba Sanu akiwa na hali moja mbaya sana, kitu ambacho kabaki kinamshangaza tu. Na upande wa pili kinaonekana kisu ambacho kinatumika kulia mavampire akiwa amekishika Mwamba Dusik na alikuwa amezamilia hasa kuweza kumteketeza Mwamba Sanu. Sanu mara baada ya kujigundua kwamba hana muda mrefu wa kuendelea kuishi duniani, basi akawa ameondoka katika eneo hilo na kujitenga mbali kabisa. Bibi Inhe moja kwa moja akawafuata wale marafiki zake ambao ni mavampire na kueleza kwamba Mwamba Sanu ameweza kuondoka, lakini bila shaka atakuwa ameondoka ili aweze kufa peke yake, kwa sababu siku ya jana nilipomwambia kwamba anywe damu yangu alikataa kabisa na kuweza kutoroka. Bidada akaingia katika mitaa na akaanza kumtafuta huku akipiga kelele akimuita Mwamba Sanu, lakini bado hakuna alichoweza kufanikiwa kukiona. Upande wa pili tunaonyesha huku Mwamba Dusik akiwa akitazama kile kisu cha kulia mavampire, lakini pia kuna siri ya pili ambayo alikuja kuigundua kwamba yule Mwamba Manoo alikuwa amehifadhi watu kama mateka ili aweze kutumia damu zao. Hii siri akaamua kuhifadhi tu, na kilichomuuma zaidi ni mara baada ya kugundua kwamba hata baba yake na bibi Inhe, binti ambaye anampenda sana, naye alikuwa ametekwa na Mwamba. Sasa sijui hichi kisu atakwenda kukitumia kumuulia nani, aidha ni Sanu au Mwamba Manoo. Huku nyumbani baba yake na bibi Inhe moja kwa moja akamfuata binti yake na akisema kabisa kwamba alikuwa haamini kuona kwamba mwanae alikuwa kideti na vampire, na akamsihi kwamba aweze kuuza nyumba hiyo na kutoweka kabisa katika maeneo haya, kwani vita yake inaweza kuwa ni ngumu zaidi. Lakini bibi Inhe akakataa mbele ya babake na kusema kwamba nitabaki katika nyumba hii mpaka siku ambayo Mwamba Sanu atarejea katika nyumba hii. Lakini moja kwa moja pia Dusik naye alikuwa akimshauri bidada na kumwambia kuwa auze nyumba hiyo na kwenda mbali kabisa na mji, kwani itamletea matatizo makubwa sana katika maisha yake. Bibi baada ya kukataa kabisa kuondoka katika ile nyumba na kuiuza, basi anaonekana Mwamba Manhao akiwa anatembea katika maeneo hayo hayo ya Gesti, lakini katika wakati huo alikuwa akizungumza na simu na hakuwa mtu mwingine alikuwa anawasiliana naye bali ni Mwamba Dusik, na alikuwa akimwambia kwamba malipo ya kuharibu kazi ya kwanza basi nitakwenda kukuulia huyu Sanuo. Wakati wote Manhao huwa hajulikani kabisa kwa bidada Enhe. Sasa Enhe akati anatemba katika maeneo haya kama amemuona akahisi kuwa ni mgeni ambaye alikuwa anatafuta vyumba vya kulala, akawa amemkaribisha ndani. Manhao akasema kwamba namtafuta Sanuo na sina namna nyingine ya kumpata zaidi ya kukuzuru wewe. Akawa amemgamiza bidada katika ukuta, na hapa tu kitendo cha bidada kuweza kuumia, Mwamba Sanuo akawa amehisi kwamba bidada yuko katika hatari. Wakati huo huo Mwamba akawa ametimba na kuweza kusawazisha kabisa ile vurugu iliyokuwa likiendelea. Hapa alimtemezea kichapo kizito sana huyu Manoo. Wakati hizi ngumi zinaendelea miongoni mwa hawa mavampire, kuna mwanamke mmoja kutokea katika mtaa aliweza kuwashuhudia hawa wakiwa wanaendelea kugombana, lakini tukio hili alikuishiwa tu kushuhudiwa na huyo mwanamke, bali hata mule Mwamba Dusik alikuwa akishuhudia tukio hili. Alishangaa sana kuona kwamba walikuwa wanazidi kugombana, lakini bidada alikuwa amekumbatiwa na huyu vampire Sanu. Moja kwa moja akawa ametimba katika eneo la guest. Walipofika tu katika eneo hili mapema na alfajiri palivyokucha, yule mwanamke alikuwa ameweza kuwashuhudia alikuja na watu kibao wakimshutumu moja kwa moja na kusema kuwa katika nyumba hii wanaishi mavampire. Bidada Inhe akawa ametoka nje na kusema kwamba Sanu sio vampire ila anajihisi vibaya kwa wakati huu. Mwamba Sanu akiwa ndani akapokea simu kutokea kwa Dusik ambaye akamwambia kuwa mimi najua kabisa kwamba bidada Inhe yuko katika hatari kubwa sana kwa kuwa jirani na wewe, na kitu ambacho naweza kukuzawadia, naweza kukuzawadia hichi kisu ambacho kinatumika kuua mavampire na unaweza kutumia kujiua. Mwamba Sanu akamwambia Dusik kwamba achana na mimi na usiniingilie kabisa katika maisha yangu, lakini Dusik akaendelea kumfuatilia Mwamba, anataka kumwangamiza. Kabla hajafanya tukio hilo la kumchoma Mwamba na kisu hichi cha kulia mavampire, basi bidada Inhe alikuwa ametokea wakati huo na kuuliza kuwa mlikuwa mkifanya nini katika eneo hili? Mwamba Dusik akaongea kwa kusema kwamba nilikuwa nataka nikuepushe na hatari kwa kumsihi Mwamba akae mbali sana na wewe, lakini bidada Inhe akawa amemchukua Mwamba Sanu na kuondoka naye katika eneo hilo. Manoo moja kwa moja akampigia Mihan na kumwambia kuwa yule mwanaume unayempenda sana hivi karibuni anakwenda kufa. Bidada Mihan akakimbia moja kwa moja katika lile eneo la guest house, lakini alipofika akakuta kwamba Mwamba alikuwa hayupo. Kumbe jamaa alikuwa katika mitaa akiwaeleza majirani zake kwa kuambia kuwa ni kweli kabisa yeye ni vampire, lakini hana madhara kwao, na akamwambia kuwa nitakwenda kuondoka muda si mrefu na naomba kuwa msiweze kumsumbua kabisa bidada katika ile nyumba. Anaporudi nyumbani tu anakutana na gari ya bidada Mihan akimwambia kwamba unatakiwa kunywa damu ya bidada Inhe ili uweze kuishi na unipende mimi, na mimi ndio sababu ya wewe kuendelea kunivumilia na kunisubiri katika karne na karne. Hasa bana, wale majirani wote ambao walikuja kushutumu katika ile nyumba kwamba kuna mavampire, kumbe wote walikuwa wakizaminiwa na huyu bidada ambaye anafahamika kama Mihan, ndiye anayewalipa pesa na kuambia kuwa waende wakafanye vurugu na kuonesha kwamba katika nyumba ile kuna mavampire. Na hii kitu alikuwa anaijua kabisa Mwamba Dusik na alikuwa akimlaumu sana bibi Mihan. Sasa wakati wanaendelea kuyaongea hayo, Manhao akawa ameingia katika nyumba hii, naye akatoa siri kwa kusema kwamba hata huyo Dusik ana shida ambayo inatibiwa kwa damu ya mwamba ambaye ni Sanuo. Bibi Mihan akaanza kumfokea sana Manoo na kumwambia kuwa hii mada haikuhusu, unajua kisa unachokiongea ni uongo tu, wewe unanipenda mimi na umepata wivu kwa kuona kwamba Mwamba Dusik huenda yuko jirani na mimi. Jamaa kuyasikia maneno hayo kutokea katika kinywa cha Mihan akawa amekasirika na akataka kuinywa damu yake. Sasa Dusik ili kuweza kumsaidia akatumia kile kisu cha kulia mavampire akawa amemchoma nacho mwamba, na hiki ukichomwa nacho huwezi kupona. Na huo ukawa ni mwisho mzuri kabisa wa Mwamba Manho ambaye kuanzia sasa hivi hatunaye tena katika dunia hii. Sasa bwana, bidada alipoweza kushuhudia ile tukio la ajabu na la kushangaza akaanza kuwa na hofu sana na huyu Dusik. Kama kisu hichi kimeweza kumuua Manho kirahisi namna hiyo, basi kisu hichi kinaweza kutumika pia kumuua mpenzi wangu Sanuo. Kesho yake mapema na alfajiri akamfuata Mwamba Sanuo na kumwambia kwamba najua kwamba huwezi kunipenda, najua kwamba hatuwezi kupendana, lakini mimi nina jambo jema la kuweza kueleza, ni kwamba Dusik ana kisu ambacho anaweza kukitumia kufosia wewe kukuua, lakini kabla ya kukutishia anaweza akachukua damu yako na kusema kuwa umtibie katika jeraha ambalo anaumwa, kwani yeye anaelekea kufa kutokana na laana alionayo. Hakutaka kuwa mkatili kiasi hicho Mwamba Sanuo moja kwa moja akamtembelea Dusik na kumwambia kuwa nimeweza kujua ukweli mzima, ni kwa nini unanifuatilia na kwa nini unaniwinda. Kumbe lengo lako ni kwamba unataka kutibiwa kutokana na laana ulionayo. Mimi ni rahisi tu, nitakupatia damu yangu. Basi akawa amempatia Mwamba damu na jamaa akatoweka katika ile laana. Mwamba akasema kabla ya kuyapoteza maisha yangu, unajua kwamba nimebakiza muda mchache, lakini kabla ya kuondoka ningependa kuondoka na bibi Enhe. Akawaga marafiki zake wana mavampire, kisha akamchukua bibi Enhe na kuelekea kando kidogo ya bahari. Wakiwa huku walitumia siku nzima pamoja, wakiogelea, wakifurahi pamoja na matembezi mengi. Yani ni kama vile mtu wako na mwaga kwa mara ya mwisho kabisa. Lakini mwisho wa siku Mwamba akawa amemkisi bidada, na dakika chache mbele hali yake ikazidi kuwa mbaya. Bidada akachukua hoteli jirani kisha akawa amelala na Mwamba. Dakika hizo hizo Mwamba hali yake ikazidi kuwa mbaya, akajikata katika mkono na akamnyunyiza damu yake katika mdomo wa Mwamba. Damu tu ilipoweza kumgusa Mwamba akarudisha kumbukumbu zake za zamani sana, kipindi kile ambacho alikuwa anampoteza bidada katika tukio la kifo. Sasa mwisho wa siku, eti siku ya leo tena bidada hali yake ikawa mbaya sana. Mwamba Sanuo akijua kwamba bidada atakwenda kufa siku za hivi karibuni kwa sababu amebadili nafasi ya Mwamba Sanuo. Mwisho wa siku jamaa akawa amempigia Mwamba Dusik na kumwambia kuwa na kuomba katika eneo moja hivi. Jamaa akawa amekuja akamwambia kwa kutumia kisu cha kulia mavampire, naomba uniue kwa sababu nitakapokufa tu mimi bidada kule hali yake itakuwa nzuri zaidi. Lakini kabla Mwamba hajamchoma kile kisu, bidada Enhe alikuwa ameamka na kujikongoja mpaka kufikia eneo hilo na kusema kuwa asijaribu mtu yoyote kumuua mwamba wangu Sanuo. Mwamba hakutaka kabisa kupoteza muda, akachukua kile kisu na kujichoma, na kuanzia hapo jamaa akawa ameyapoteza maisha. Na alipokuwa nakufa alizungumza maneno machache tu akisema kwamba nakufa nikiwa ni binadamu, lakini siku moja Tutakuja kuzaliwa pamoja na kuahidi kwamba nitakutafuta na nitakuja kupenda upya wote tukiwa binadamu. Kesho yake mavampire wote walikuwa wamekusanyika na hapa wakamzika mwamba. Bidada Inhe baada ya kutoka katika maziko alikuwa akitembea tembea, hapa akakutana na Mr. Ko. Sasa Mr. Ko akamwambia kwamba nina kitu ambacho nilikuwa nimekuhifadhia kwa muda mrefu. Alipokwenda kufungua akagundua kwamba ni lundo la madhahabu. Akasema niliziiba dhahabu hizi na kuzihifadhi kwa ajili ya mwamba Sanuo, pindi atakapokuja kuwa binadamu niweze kumpatia, lakini kutokea kipindi hicho yeye amechagua kufa na hakuna mtu anayestahili urithi huu zaidi yako wewe hapo, ambaye ninaamini kwamba iko siku mtakuja kuishi tena pamoja, lakini kwa sasa hivi unatakiwa kuishi nazo hizi. Bidada Inhe alipopata utajiri ule, moja kwa moja akawawezesha hawa marafiki na mwamba Sanuo, wakafungua migawa mikubwa sana na maisha yao yakawa mazuri. Naye Bibi Inhe alijiapia kiapo kwamba atakufa katika gesti ile na kamwe hatawahi kuolewa wala kumpenda mtu mwingine yote katika dunia, bali akaendelea kufanya biashara zake katika ile eneo la gesti. Dada kila anapohudumia wateja wake alikuwa akitazama juu kabisa katika eneo moja hivi, na alikuwa akiona sura ya mwamba, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana, na kila siku aliendelea kuiapia hiyo sura kwamba tutakuja kuoana tena. Na kila anapoliona taswira ya mwamba basi hajisikii kabisa hamu wala kutamani mwanaume mwingine yeyote katika dunia. Nikumbushe tu kwamba na kufikia hapo ndio inakuwa mwisho wa tamthilia yetu nzuri. Tamthilia inayofuata mara baada ya hii ni kusitu kwamba unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kulike, kwa sababu ngoma inayokwenda kutiki sasa hivi ni Barana Nusu. Ni tamthilia inayohusu wanafunzi waliosoma katika shule ambayo kuna mwanafunzi ambaye alikufa siku nyingi na kifo chake kilikuwa ni chenye utata sana, kwa hiyo akarudi katika namna ya mzimu. Sasa wao wakati wanasoma katika shule hiyo, yule mwanafunzi akaanza kuwafanyia mauzauza. Unadhani bala lake liko vipi? Gusa alama ya kengele, mzigo unakwenda kutua hivi karibuni. Na kukumbusha tu kwamba kila wakati unatakiwa kukumbuka kujiunga ndani ya grupu letu la WhatsApp, na utajiunga kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu. Vigongo kama hivi vyote vilivyoweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, basi unakwenda kuvipata huko kwa kipindi cha mwezi mzima na tamthilia nyingine kibao. Lakini pia kunakuwa kuna ofa kibao huko ndani. Haijalishi uko nchi gani, popote pale ulipo duniani unaweza kujiunga ndani ya grupu letu, ni rahisi sana.